Wiki hii katika tamthilia ya Evermore kuna vitu vingi ambavyo tumekutana navyo, ambavyo vingine vilikuwa vinasikitisha, vingine vilikuwa vinafurahisha. Kwa mfano kimoja ambacho tumekutana nacho ambacho kilikuwa ni kibaya kwa upande fulani, ilikuwa ni swala la talaka kati ya Faruk pamoja na Sureia. Jambo hili lilikuwa ni gumu sana kwa pande zote mbili, kwa Sureia pamoja na kwa Faruk, lakini tunaona jambo hili bado halijakamilika, lakini bado linaendelea kufanyiwa kazi, kitu ambacho hakuna mtu ambaye anatamani kitokee, kwa sababu hata familia ya Faruk ambaye anafurahishwa na jambo hilo ni mmoja tu ambaye ni Esma Sultani, mama yake Faruk, lakini wadogo zake wote wanapambana kuhakikisha kaka yao haachani na shemeji yao. Lakini kwa upande wa Esma Sultani, yeye amekutana na mtu ambaye aliwahi kumpenda hapo zamani, ambaye ndo amekuja kutokea kuwa mwanasheria wa Adem, ambapo tunaona Adem anatarajia msaada kutoka kwa mwanasheria huyo, lakini mwanasheria huyo baada ya mazungumzo ya yeye na Esma Sultani anasema kwamba sio kwamba amechukua kesi hiyo ili kumuumiza Esma Sultani, ila amechukua kesi hiyo ili kumsaidia, na anapata nafasi ya kuongea naye ili warudishe ukaribu wao wa zamani. Maana inasemekana Esma Sultani aliolewa na mtu ambaye alikuwa hampendi, ila mtu ambaye alikuwa anampenda ni huyo mwanasheria. Kwa upande wa Dilara, yeye mambo yake yanazidi kuwa mazuri kwa sababu ndoa yake yeye na Adem inakaribia, na tunaona hakuna ambacho kimeharibika mpaka sasa hivi, kwani maandalizi yanaendelea taratibu. Osmani amepata penzi jipya bwana. Yaani Osman amepata mtu ambaye anakwenda, huenda ikawa wanakwenda kuoana, kwa sababu imetokea wamekutana kwa mara moja, lakini wametokea kupendana sana. Kwa upande wa Murat na Bade, basi tunaona hapa bado kuna upendo upo, pamoja na kwamba Murat alikuwa ni mtu aliyemdharau sana Bade, lakini mwisho wa siku tunaona ana wivu sana na yeye, kwa sababu Bade ameshaanza masomo yake, na kitu cha kufurahia ni kwamba Bade amefaulu masomo yake. Sasa hiyo ni baadhi ya vipande ambavyo tumekutana navyo katika wiki hii, yani matukio muhimu sana ambayo tumekutana nayo katika wiki hii. Basi nikukumbushe kusubscribe kwenye channel hii kwa wiki hii. Tuanze sasa tena kesho Jumatatu upya. Asante, nawapenda sana sana zaidi ya sana.